Shirika la ulinzi wa kiraia wa Gaza limesema kuwa mfululizo wa mashambulizi ya vikosi vya anga vya Israel jana Alhamis yameua watu wasiopungua 58 pamoja na walinzi 12 waliokuwa wakilinda malori ya misaada ya kibinadamu. Umwagaji damu wa hivi karibuni umekuja licha ya kuongezeka kwa matumaini kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano na mapatano ya kuachiliwa kwa mateka hatimaye yanaweza kufanikiwa. Msemaji wa shirika hilo Mahmoud Basal amesema walinzi 7 wameuawa katika shambulio huko Rafa, kusini mwa Gaza, wakati shambulio lingine limegharimu maisha ya walinzi 5 jirani na mji wa Khan Yunis. Basal ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mashambulio hayo ya Israel yalilenga tena wale wanaopata misaada ya kiutu kutoka katika malori ya misaada, ingawa jeshi la Israel lilisema kuwa halijapiga malori ya misaada ya kibinadamu. Basal ameongeza kuwa karibu watu 30, wengi wao wakiwa ni watoto, wamejeruhiwa kwenye shambulio hilo. Amebainisha kwamba malori yaliyobeba unga yalikuwa njiani kwenda kwenye ghala la wakala wa Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi wa Palestina. Mashahidi baadaye wameiambia AFP kwamba wakazi walipora unga kutoka kwa malori baada ya shambulio hilo, na hata hivyo jeshi la Israel IDF limesema kwamba vikosi vyake vimefanya shambulio sahihi mara moja juu ya wanamgambo wenye silaha wa Hamas waliopo katika eneo lililotengwa na Israel kusini mwa Gaza kama eneo la kutolea misaada kibinadamu. IDF limesema kuwa magaidi wote ambao waliondolewa walikuwa washirika wa Hamas na walipanga kuteka nyara kwa nguvu malori ya misaada ya kibinadamu na kuhamasisha wapiganaji wa Hamas kwenda maeneo mengine kuendelea na shughuli zao za kigaidi. Na Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada yameonya mara kwa mara juu ya mzozo mkubwa wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza uliozidishwa na vita ambayo inaendelea kwa zaidi ya miezi 14. Msemaji wa wakala wa Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi wa Palestina, UNRWA, Louise Watig, amewaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake huko Nuseirat katika ukanda wa Gaza kwamba masharti ya watu kwenye ukanda wa Gaza ni ya kutisha na ni ya maangamizi. Ameongeza kuwa misaada ya kuokoa maisha kwa maeneo yaliyozingirwa kaskazini mwa Gaza yamezuiliwa sana tangu jeshi la Israel lilipozindua shambulio kubwa huko mapema Oktoba. Katika Gaza Kusini, UNRWA amesema mapema wiki hii ilikuwa imefanikiwa kutoa msaada wa kutosha wa chakula kwa watu 200,000. Lakini jana Alhamis, UNRWA amesema kuwa tukio kubwa la mashambulizi limepelekea lori moja tu kati ya malori 70 yaliyokuwa yakisafirisha misaada ndilo lililofanikiwa kufika mahali pake huko pembezoni mwa mpaka wa kusini wa Gaza. Shirika hilo hata hivyo halikutoa maelezo yoyote ya kina juu ya tukio hilo, lakini limetoa wito kwa pande zote kuhakikisha kuwa misaada ya kibinadamu inawafikia walengwa kwa usalama na bila usumbufu wowote. Mashambulizi na vurugu zimeibuka tena huko Ukingo wa Gaza katika wakati ambao diplomasia inayolenga kumaliza vita ilionekana kupata tena kasi. Shirika la ulinzi wa kiraia limesema kwamba mashambulizi ya vikosi vya anga vya jeshi la Israel vimepiga kwenye nyumba mbili karibu na kambi ya wakimbizi wa Nuseirat na yalipiga tena baadaye jioni na kuua watu 21 huko Gaza. Msemaji wa shirika hilo Basal amesema watu 15 ikiwemo angalau watoto 6 walikufa kwa kutokana na mabomu ya Israel kwenye jengo lililokuwa na makazi ya watu waliohamishwa karibu na Nuseirat. Jamaa za watu waliouawa huko Nuseirat wanasema kuwa watu waliouawa hawakuwa na hatia, hawakuwa wakitafutwa na wala hawahusiani na vita. Vilevile wamesema kuwa ndugu zao ni raia na hii sio vita kati ya vikosi viwili, lakini vita vilivyo na silaha, ndege na msaada wa magharibi dhidi ya watu wasio na ulinzi ambao hawana chochote. Aidha, shirika la ulinzi wa raia limesema kuwa shambulio lingine la jana Alhamis limewaua watu wasiopungua 25 na kuwajeruhi wengine 50 katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Imeandaliwa na kusanifiwa na Dennis Kumwenda. Mimi ni Austin Lianga wa Uhai Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.